Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, juhudi zinazofanywa ili kuhakikisha wanafunzi hususan wa vijijini wanakuwa na mazingira bora ya kuweza kujisomea nyakati zote. Hiyo ni kutoka Tanzania. Na kwa upande wa mashinani tutakuwa Turkana nchini Kenya. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 24 mwezi Januari mwaka 2023, siku ya kimataifa ya elimu, na leo tunakwenda nchini Tanzania kuangalia juhudi za kibunifu zinavyofanywa na wananchi kuhakikisha wanafunzi hususan wa vijijini wanakuwa na mazingira bora ya kuweza kujisomea nyakati zote. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Hali ya usalama inazidi kuwa mbaya huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, hususan jimboni Ituri ambako vikundi vilivyojihami vimeendelea kuua raia. Ama katika wiki 6 zilizopita zaidi ya raia 200 wameuawa, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa UNHCR Eugenie Byun amesema hali hiyo inatia wasiwasi zaidi shirika hilo kutokana na kuendelea kwa mashambulio hayo ya kikatili, kwani katika kipindi cha wiki 6 pamoja na mauaji ya raia, makundi hayo yaliyojihami yameharibu nyumba 2000 pamoja na shule 80 huku takribani watu 52,000 wakikimbia makazi yao. Ikiwa leo ni siku ya kimataifa ya elimu, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa amesisitiza kwamba elimu ni haki ya msingi ya binadamu na hivyo kila mtu anastahili kuipata. Kupitia ujumbe wake wa siku hii inayoadhimishwa kila mwaka Januari 24, Antonio Guterres amesema elimu
Is a fundamental human right.
ni msingi wa jamii, uchumi, uwezo wa kila mtu, lakini bila uwekezaji wa kutosha, uwezo huu utaishia kwenye mzabibu. Imekuwa jambo la kushangaza kwamba elimu imekuwa ikipewa kipaumbele cha chini sana na katika sera nyingi za serikali na katika vyombo vya ushirikiano wa kimataifa.
International cooperation instruments.
Kauli mbiu ya siku ya kimataifa ya elimu mwaka huu inakumbusha kuwekeza katika watu na kutoa kipaumbele katika elimu. Na ripoti mpya iliyotolewa leo na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya madawa na uhalifu UNODC kuhusu usafirishaji haramu wa binadamu inaelezea hofu kwamba rasilimali za kuwaokoa waathirika usafirishaji haramu zimeelekezwa kwenye janga la COVID-19. Takwimu za UNODC zinaonyesha kwamba waathirika walioweza kutoroka wamefanya hivyo bila msaada wowote, na hofu ni kwamba janga la COVID-19 limelazimisha serikali kuelekeza rasilimali za shughuli za polisi kukabiliana na uhalifu huo, ikiwemo mitambo ya wasafirishaji haramu na kuwasaka waathirika kwenye janga hilo. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani na tutakwenda Turkana nchini Kenya kumsikia mwalimu ambaye hivi sasa anafanya kazi na jamii zilizoathiriwa na ukame. Usiende mbali tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wenyewe wa mada kwa kina. Upatikanaji wa elimu unawasaidia watu kuwaondoa katika umaskini, kuwapa uelewa zaidi wa dunia na kuwapatia fursa zaidi ya kupata maendeleo. Ndio maana Umoja wa Mataifa kupitia lengo namba 4 la malengo ya maendeleo endelevu SDGs Unahimiza elimu. Lengo hili linataka kila mtu apate elimu bora, jumuishi na mafunzo ya kudumu. Lakini inakuwa vipi pale ambapo wanaopatiwa mafunzo, mathalan wanafunzi wa shule ya upili au sekondari, wanataka kujisomea nyakati za usiku na hakuna umeme? Pengine unaweza kusema watumie chemli au taa za koroboi. Hizi nazo si rafiki kwa mazingira wala afya. Kwa kutambua changamoto zote hizo na nyingine nyingi, kampuni ya Soma Bag iliyoko jijini Mwanza kaskazini magharibi mwa nchi ya Tanzania imebuni mradi wa mabegi yanayokusanya nishati ya jua ili kuwasaidia wanafunzi waishio vijijini kujisomea nyakati za usiku. Kutoka jijini Mwanza, Evarist Mapesa wa redio wa shirika South FM ametuandalia mada hii kwa kina inayoeleza zaidi kuhusu mabegi hayo.
Mradi huu wa mabegi umepewa jina la Soma Bag, unalenga kuwafikia wanafunzi waishio maeneo ya vijijini nchini Tanzania ambao wamekuwa wakikabiliana na changamoto ya kujisomea nyakati za usiku, hatua ambayo huwa lazimu kutumia kibatari ili kupata nishati ya kujisomea. Innocent James ni mwasisi wa mradi huo. Mabegi haya mbali na kusaidia wanafunzi kujisomea, lakini pia ni rafiki wa mazingira. Watumiaji wa mabegi hayo wameanza kuyaona kama mkombozi katika kufikia malengo yao.
Begi hili ambalo hutengenezwa kwa takamali ikiwemo mifuko ya theluji linakusanya vipi nishati ya jua? Wazazi wameanza kuona matunda ya ufaulu kwa watoto wao. Andrea Ivo Busabusa ni mzazi wa watoto wawili. Taa hizi iwapo zitasambazwa katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania zitaenda kuwasaidia wanafunzi hususan wale waishio maeneo ya vijijini kujisomea nyakati za usiku na hatimaye kutimiza malengo yao.
Shukrani sana Evarist Mapesa kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni mashinani na tunakwenda Turkana nchini Kenya kumsikia Gabriel Ekale ambaye alianza kazi yake kama mwalimu wa shule ya upili au sekondari nchini Kenya, lakini baada ya muda mfupi aligundua kwamba kazi yake inaweza kuwa na manufaa kwa jamii nzima, na sasa anafanya kazi na jamii zilizoathiriwa na ukame.
I've been born and raised in a place
Nilizaliwa na kukulia mahali panapoitwa Logam katika kaunti ndogo ya Loima hapa Turkana. Kwa hiyo mimi ni mwenyeji wa eneo hili. Nilihudhuria shule hapa na kwingineko nchini Kenya. Hapa tunasaidia jamii kuhakikisha uzalishaji wa karanga, machungwa, viazi vitamu na maharagwe yenye virutubisho vingi kwa sababu ya thamani yake katika lishe, kiuchumi, na ukweli ni kwamba mazao hayo yanatimiza juhudi za shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP za hakikisho la uhakika wa chakula na lishe bora. Ina maana kwamba hata wakati wa ukame, shughuli hizi tunazoziunga mkono kama WFP zimeweza kuleta matokeo chanya na zimewezesha baadhi ya kaya kuwa na afya bora.
to support some of the households.
Hongera sana Mwalimu Gabriel Ekale kwa kazi nzuri. Basi nami kufikia hapo sina la zaidi, tukutane Alhamis kwa jarida jingine, mada kwa kina, kujifunza Kiswahili vile vile. Lakini kwa sasa unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka NewYork.